Zingine zisogee. Mfano leo hii unakumbuka Mo Beja kipindi kile Algeria wanashuka daraja kipindi kile, lakini walifika fainali kombe la shirikisho.
Mobejaia eh.
Sisi ukitoa Simba na Yanga, hizi klabu zingine zikienda kwenye mechi za kimataifa ni sifuri.
Na
Lakini angalia Bravos do Maquis performance aliyompa Simba.
eh,
Yule hawani ubingwa wa Angola yule bwana, wala ashike hata nafasi sita za juu.
na kamaliza na
Ndiyo,
Yes, yes.
pointi 7.
Anaenda yeye yule kazi yake ni kwenda kucheza hatua ile ya mara nyingi ameenda kwenye michuano ile kwa sababu ya kufika fainali ya kombe la FA kama nakumbuka msimu uliopita.
Yeah.
Sasa kile kitu kitengenezwe, kitu kama kile, mimi naamini kitakuwa kina faida sana kwa upande wetu, lakini kwangu mimi nitaendelea kukaa nyuma sana. Yaani ligi yetu ili iendelee kumaintain na watu waendelee kuizungumza, tunataka tutengeneze ligi ngumu ambayo itakuwa na wagumu wengi.
Nilikuwa 34.
Yes.
Alafu timu ya sita ina pointi 26. 28. Kwa hiyo kutoka timu ya kwanza mpaka timu ya sita ni pointi, ni gap la alama 6 tu. Ya kwanza mpaka ya sita.
ndiyo.
Lakini ligi yetu ya kwanza Simba ana alama 40. Ya sita ni Fountain Gate ina alama 20.
Umeona hapo?
Tofauti ya wa kwanza na wa sita ni alama 20. Wakati wenzetu Tunisia ni alama 6. Hapo utaona kwenye level ya ushindani kati ya wao na sisi. Lakini pia South Africa msimu uliopita kwenye Confederation waliingiza timu hizi mbili, SuperSport United na Sekhukhune United.
Mbili. Na.
Sekhukhune alimaliza makundi akiwa na alama 4, SuperSport alimaliza akiwa na alama 6 ya shirikisho na wote wakatolewa. Mamelodi kwenye klabu bingwa alifika hatua ya nusu fainali. Sisi timu zetu ukitoa Simba na Yanga, kwanza timu ambayo ishawahi kuingia makundi ni Namungo peke yake ule msimu wa COVID ule.
Tena.